Simu yako imeng'oka njia za system charger, zile njia za kubandika system charger ili simu yako ikaweze kuchaji vizuri. Hizo hapo unaona hiyo njia imekatika kabisa, imetoka. Leo nakuja kukufundisha jinsi ya kutengeneza simu yako na ikawa vizuri namna hii. Hatua ya kwanza, hakikisha uwe na kopa waya ya namna hii, waya yako ndogo ya kuunganisha njia ya system charger na njia ya motherboard. Kwa hiyo tunakwenda kuitoa hiyo waya kopa yetu, tunakwenda kuunganisha na sehemu tunayoenda kuunganisha waya yetu ni hapo, unapaona hapo ndio tunapoenda kuunganisha waya yetu inayotoka kwenye system charger. Na kama imetokea umekuta njia zote zimetoka kabisa, hapo ndo sehemu ya kuweka waya ya negative. Hapo ndo sehemu ya kuweka waya ya negative kuunganisha kwenye system charger na kwenye board. Na system charger yetu ambayo tunaenda kuiweka ni hii hapo. Tunaenda kuunganisha waya yetu ile ambayo nimekuonesha, tunaenda kuchomelea hapo kwenye system charger. Charger yetu ndio hii hapo. Tunakwenda kuweka waya yetu ile ndogo au copper wire. Tumeweka hapo, tumeweka soda wire na kuweka waya yetu hii hapo. Tumeshaiweka, unaona iko vizuri kabisa, imeshika vizuri. Sasa tunaenda kuiweka kwenye motherboard yetu. Hapo tunaenda kuunganisha waya yetu ambayo tumeiunganisha kwenye system charger. Tuangalie kama itafanya kazi vizuri. Yapo waya ya kuiunganisha hapo. Hapo tayari. Sasa tunaenda kuweka system charger yetu. Tushaweka ile waya, tushaunganisha kwenye njia ile niliyokuonesha. Kwa hiyo tunaenda kuiweka vizuri system charger ili iweze kushikana na zile njia ambazo zilikuwepo. Kuna mafuta ambayo umeona naweka hapo, mafuta hayo ni yanaitwa soldering paste, kwa sababu kuna watu wengi wameshaniuliza hayo mafuta yanaitwaje. Sasa katika siku ya leo nakuonesha ni mafuta gani yanaitwa soldering paste. Kwa hiyo hili swali nishalijibu. Hayo mafuta yanaitwa soldering paste, ndio yanayoweza kufanya kazi ya kuweza kuyeyusha soldering wire vizuri na isiweze kushikana. Ukishamaliza hapo ni kusafisha, safisha safisha vizuri, kuwa mwangalifu ile waya uliounganisha usiweze kuikata. Na ukishamaliza hapo unasubiria inapoa, unakwenda kutest simu yako kama imefanya kazi vizuri. Weka betri.